Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Nafikiri wote tuko tayari hapa, si ndio? Tuko vizuri. Sawa. Kikweli napenda kuwakaribisha wote kwenye mkutano wetu, ndugu waandishi. Muda kidogo ambao tulikubaliana tukutane, kuna changamoto za hapa na pale, lakini tunaomba mtuwie radhi, lakini tuko vizuri. Cha kwanza napenda niwatambulishe, hata kama timu yote ambayo iko mbele mnaweza mkawa mnaifahamu, lakini niko na Daktari Mkare, meneja Jembe ni Jembe, niko na ndugu Harmonize na pembeni yake nafikiri sina haja ya kumtambulisha, si ndio? Kuna shemeji yenu pia. Mimi naitwa Mchopa, ni manager pia wa Konde Music Worldwide. Cha kwanza kabisa ningependa tuende moja kwa moja kitu gani ambacho kimetufanya leo hii tukutane hapa tuzungumze mawili matatu. Kama tulivyojuzana kupitia mitandao yetu ya kijamii, tuna tukio kubwa la Afro East Carnival ambalo linaenda kufanyika tarehe 5 mwezi wa 3 katika viwanja vya Tabata shule pale. Kwa hiyo leo tuko hapa kwa ajili ya kujuzana mawili matatu kuelekea katika kilele cha Afro East Carnival, na nisiwe mwongeaji sana, naomba nimkaribishe manager Dr. Sebastian Ndege hapa aweze kuzungumza mawili matatu. Karibu sana.
Habari za mchana. Asanteni sana kwa kufika, tunashukuru kwa upendo wenu. Kwa niaba ya Konde Music Worldwide tunapenda kuchukua nafasi hii kuwashukuru sana wapenzi wa mziki wa Harmonize. Tunawashukuru wanahabari ambao nyinyi ndio jicho letu na kioo cha jamii. Kwa hiyo tunashukuru kwamba mnafikisha ujumbe wetu sahihi na mziki wetu mnaopokea vizuri. We thank you so much. Tutakwenda kuzungumza kuhusu event ambayo tumeiandaa kama Konde Music Worldwide, na kwa kawaida yetu tunakuwa tunakuletea kila mara vitu vipya na vyenye muonekano tofauti. Kuna utofauti mkubwa sana katika haya tunaenda kwenda kuwazungumza na nyinyi na tunachokiandaa. Sasa msemaji mkubwa atakuwa ni Harmonize, naomba nimkaribishe moja kwa moja ili aweze kuzungumza machache. Lakini wakati nazungumza, nadhani DJ7, nadhani mnamfahamu wengi wenu, amefika, yuko pale mwisho, kwa hiyo tutaendelea naye. Kama kuna mengi zaidi tutayazungumza kwa pamoja. Thank you very much. Karibuni Harmonize, please.
Habari za mchana, Waislamu, salamu alaikum. Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Samahani kama kuna changamoto zozote au usumbufu wote umejitokeza. Lakini pia tuwashukuru kwa kujitokeza kwa wingi. Tunaamini madogo tunayoyafanya mnayachukua na kuyafanya yawe makubwa. Mnakuwa mkituonyesha support muda wote. So ni shukrani za pekee ziwaendee waandishi wa habari wote ambao wamejitokeza, lakini hata wale ambao hawajajitokeza kutokana na changamoto za hapa na pale tunawashukuru pia, kwa sababu tupo katika taasisi moja ya burudani. Kilichotuleta hapa kama alivyozungumza meneja Mchopa pamoja na Boss Jembe, ni kutokana na swala letu ambalo tunaenda kulifanya tarehe 5 mwezi wa 3 pale Tabata shule Afro East Carnival. Zimetoka taarifa, nadhani kila mmoja wetu anatambua, lakini tukasema at least tukutane japo mara moja kuelekea katika kilele cha siku ya burudani tarehe 5 mwezi wa 3 Afro East Carnival. At least tuzungumzie what is nini Afro East na idea, watu expect kitu gani. Mtufikishe hizi taarifa kwa wadau wetu wapenzi ambao wanatusupport, wajue kwamba kutakuwa na kitu gani. So hili ndio lengo maalum la kuwaita ndugu waandishi wa habari tuweze kuzungumza kwa pamoja. Bila kupoteza muda, nianze tu kwa kusema kwamba Afro East Carnival naweza nikasema ni tamasha la kipekee ambalo linakutanisha wasanii wote wa East Africa katika stage moja. Nikizungumza East Africa nazungumzia Afrika Mashariki, namaanisha Tanzania, Kenya, Uganda, Burundi, Rwanda, South Sudan, Ethiopia, Somalia na maeneo mengine jirani. Ni siku ambayo kwa pamoja tutasherehekea culture zetu, kusherehekea muziki wetu Afrika Mashariki.
Lakini pia kuona na faida ni nini mpaka sasa hivi, kuona pia tunawapa na legalega tuweze kuongeza nguvu ili kwa pamoja tuweze kufanikiwa zaidi kama wanavyofanikiwa wenzetu wa mataifa tofauti tofauti. Nadhani hilo ndio lengo kubwa. Nirudie kwa kusema tena kwa itakuwa ni tamasha la kipekee kwa sababu haijawahi kutokea hivyo before, haijawahi kutokea Tanzania, haijawahi kutokea Kenya, haijawahi kutokea Uganda. Nadhani tunahitaji kusupport kama Watanzania, kuonyesha mapenzi hata wenzetu wa Burundi, Kenya, Uganda, Rwanda, iwe wepesi kwao pia kufanya hivyo, na ufanikishaji wa tamasha hili linaenda kufungua milango mingine ya burudani Afrika Mashariki, na tukaendelea kuzikimbia ndoto zetu za kufikisha mziki wetu Afrika Mashariki mbali zaidi. Kwa hiyo niwaombe Watanzania wote tujitokeze kwa wingi tarehe 5 mwezi wa 3 pale Tabata shule, kuwaonyesha, kuwakaribisha ndugu zetu ambao kutoka mataifa tofauti tofauti, mataifa tofauti tofauti kuja hapa. Tuonyeshe mapenzi, tuonyeshe kwamba tunapenda mziki wetu, tu celebrate, tuimbe nyimbo zote na Kiswahili kinatuunganisha. Hilo ni ombi lingine ambao nafikisha kwa Watanzania kupitia vyombo vya habari, kupitia waandishi wa habari wote ambao wako hapa. Lakini pia listi ni ndefu sana, wanamuziki ni wengi sana ambao watakuja kuperform katika siku hiyo. Ingawa sisi wenyewe Tanzania tunatakiwa tuwe wengi zaidi kama ilivyo. Listi ni ndefu, so kiingilio utakachokilipa hutojutia, utapata burudani za kiukweli. Mimi binafsi nimejiandaa kuperform sana na ni ndio show ambayo itanilazimu niimbe kuanzia Yola mpaka ngoma ya mwisho Emoyo ambayo imetoka juzi. Kwa nita spend almost 3 hours stejini na live music. Bandi yangu washaanza kufanya mazoezi, wanajiandaa vizuri, kiongozwa na DJ7 hapa. Na mi pia mwenyewe niko excited. Nadhani ni siku ambayo nitatumia muda mwingi sana kuperform kuliko kawaida. Lakini pia hata kaka zangu, dada zangu ambao wata attend events, unaona kabisa kila mtu yuko tayari, yuko excited kuonyesha kile kitu ambacho na kuipresent Tanzania vizuri na kuonyesha wageni kwamba karibu Tanzania, ni Tanzania tunapenda muziki wetu na hii ni culture yetu. So niwaombe tena kwa mara nyingine wa Tanzania mjitokeze kwa wingi pale Tabata shule siku ya tarehe 5 mwezi wa 3. Hautaki kukosa, kwa sababu uwepo wako pale licha tu kwamba utaburudika, lakini utakuwa unaliheshimisha taifa lako la Tanzania. Na kama nilivyosema mwanzo kwamba list itakuwa ndefu sana, ukianza kuwataja kwa majina sidhani kama nitamaliza, lakini kama unaendelea kukaa katika mitandao ya kijamii, kutufollow, kufollow Afro East Carnival, lakini pia kufollow page zote za Konde Gang, Konde Music Worldwide, lakini pia kama unanifollow mimi nadhani utaendelea kupata list tofauti tofauti. Mpaka sasa hivi so far ni wasanii 40 na ngapi?
Asilimia 43.
43, lakini tutaishia hapo. Kutakuwa na list ya ma legends ambao wameasisi muziki wetu wa Tanzania Bongo Flava, lakini pia kutakuwa na list ya DJs, lakini pia kutakuwa na